Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu as-sadisa ashara, darasa la 16. Ad-darsu as-sadisa ashara, darasa la 16. Darasa hili bado tuko kwenye asmaul ishara, majina ya kuashiria. Hatujamalizana na mambo ya kuashiria. Mnakumbuka kwamba, au nadhani mnakumbuka kwamba tulipokuwa tunasoma haulai na ulaika, tuliposoma haulai vile vile tulipokuja kusoma ulaika, tulisema haulai na ulaika huwa zinatumika liluqala, zinatumika kwa nini? Kwa wale ambao wenye akili. Yani tutasema haulai tabibatun, haulai atibau, haulai muhandisun, ulaika talibatun, ulaika tabibatun, ulaika atibba. Haulai, ulaika tulisema ni majina ya kuashiria haya. Haulai kwa vile ambavyo viko karibu vingi, ulaika kwa vile ambavyo viko mbali. Lakini sharti hivyo ambavyo vinaashiriwa vina nini? Vina akili. Tumefahamiana? Al-uqala. Nakumbuka hilo maustadhi? Tukaambiana kwamba ama vile ambavyo havina akili litakuja darasa lake. Nadhani mnakumbuka. Kwa wale ambao wanafanya muraja. Kama umesahau basi jua kwamba tuliongelea kitu kama hicho huko nyuma. Kwa hiyo nimekumbusha tu mimbabil muraja, katika mlango wa kufanya muraja, kufanya marejeo. Sasa leo hii darasa hili la 16 linahusiana na jam'u li ghairi al-aqil. Jam'u li ghairi al-aqil, wingi wa kile ambacho hakina akili. Wingi wa kile ambacho hakina akili. Katika lugha ya Kiarabu ni vipi tutaamiliana na vile ambavyo ni vingi hali ya kuwa havina akili? Ndio maana nikaandika hayo maneno. Haya maneno ni kama kanuni vile. Mfahamiana eh? Ukiyahifadhi itakuwa ni kheri zaidi, ili unapotaka kuamiliana kuashiria kwenye vitu ambavyo havina akili, ukikumbuka kanuni hii au maneno haya ambayo tumeandika, basi utaweza kutambua nini ambacho unatakiwa ufanye. Nimeandika hapa nataamalu bijam'i li ghairi al-aqil muamalata al-untha. Nataamalu bijam'i li ghairi al-aqil muamalata al-untha. Tunaamiliana, nataamalu kwa maana tunaamiliana, bijam'i, tunaamiliana na wingi, li ghairi al-aqil, wingi wa kile ambacho hakina akili. Nataamalu bijam'i li ghairi al-aqil, tunaamiliana na wingi wa kile ambacho hakina akili. Muamalata al-untha, tunaamiliana na wingi huo muamala wa kike, muamala wa mwanamke mmoja. Al-untha sio al-inath, nimeandika al-untha. Untha ni mwanamke mmoja, ningeandika al-inath ingekuwa ni wanawake wengi. Kwa hiyo ukiona wingi wa vitu ambavyo havina akili unataka kuashiria kwenye vitu hivyo, usipate tabu. Wewe jalia kwamba hivyo vitu vingi hivyo ni kama vile mwanamke mmoja. Ni vipi unaamiliana na mwanamke mmoja unapotaka kumwashiria? Tumefahamiana? Yaani mfano Fatima akiwa karibu na muashiriaji unasemaje? Hadhihi Fatima. Akiwa mbali utasema tilka Fatima. Hadhihi Fatima, huyu ni Fatuma. Tilka, yule kule ni Fatuma. Sasa vile vile wingi wa kile kitu ambacho hakina akili unaamiliana na wingi huo kama vile mwanamke mmoja. Yaani wewe usipate tabu. Kama vile unavyoamiliana na Fatima kwenye hii mfano wetu tulioufanya, basi vile vile mathalan al-kursi. Al-kursi nini? Kiti, si ndio? Wingi wake al-karasi. Al-karasi, wingi wa viti ni al-karasi. Sasa vipi mimi nitaamiliana na wingi wa viti? Kama vile ninavyoamiliana na mwanamke mmoja, huu wingi huu wa viti nitaamiliana nao hivyo hivyo. Kivipi? Yani viti hivi vikiwa vingi viko karibu, nitasema hadhihi al-karasi. Tumefahamiana? Au vitanda vikiwa vingi, sururun, vitanda unasema sururun, sawa? Wingi wa vitanda tutaona huko kwenye kitabu wameandika sururun.
Ni vitanda vingi. Sarir kimoja, sururun vingi. Vikiwa vingi asema hadhihi sururun, hivi ni nini? Ni vitanda. Hivi ni vitanda. Hadhihi sururun, hivi ni vitanda. Vikiwa mbali utasema tilka sururun. Tumefahamiana? Kwa hiyo hii ni kama kanuni vile kwenye darasa letu. Hii ni kama vile kanuni kwenye darasa letu. Kwa hiyo nataamalu, tunaamiliana, nataamalu bijamii lighairi alaqil, tunaamiliana na wingi wa kile ambacho hakina akili, muamalat al-untha, muamala wa mwanamke mmoja wa kike, kitu kimoja cha kike. Tumefahamiana musadhi? Nadhani kwa kanuni hii darasa limekuwa jepesi kabisa. Yaani wewe usipate tabu. Ukiona vitu vingi, vitu hivyo havina akili, vitu vingi, sawa vitu hivyo ni vya kike, sawa vitu hivyo ni vya kiume, yaani wewe usipate shida. Vitu hivyo ambavyo havina akili, sawa viwe vya kike viwe vya kiume. Sariri ni kitu cha kiume, si ndio? Kitanda sariri, si ndio? Vikiwa vingi sururun. Tumefahamiana? Wewe usipate tabu. Vitanda viko vingi. Vitanda ni vitu ambavyo havina akili, si ndio? Ni katika vitu ambavyo ghairul uqala, ni vile ambavyo havina akili, si ndio? Wewe amiliana na hivyo vitanda hivyo, hata kama na kimoja kimoja ni cha kiume, vikiwa vingi wewe amiliana navyo kama vile ni mwanamke mmoja. Ina maana vikiwa karibu utasema hadhihi sururun, vikiwa mbali utasema tilka sururun. Tumefahamiana? Wewe hivyo vitu ambavyo havina akili usizingatie je ni vya kiume au vya kike, hapana. Wewe zingatie je vina akili. Ukiona havina akili, amiliana navyo kama vile ni mwanamke mmoja. Sawa vitu hivyo ni vya kiume, sawa vitu hivyo ni vya kike. Tumefahamiana? Tumefahamiana musadhi? Hayo ndo madhumuni ya darasa la 16. Inshallah tusome. Ad-darsu as-sadisa ashara, darasa la 16. Al-mudarris, mwalimu anasemaje mwalimu? Liman hadhihi al-aqlamu ya Muhammadu? Liman hadhihi al-aqlamu ya Muhammad? Ni za nani hizi kalamu ewe Muhammad? Hapa tuna wingi wa al-aqlam, wingi wa nini? Wa kalamu. Na kalamu ni kitu ambacho hakina sasa vimekuja kwenye wingi. Kwa hiyo al-aqlam tunaamiliana napo kama vile ni vitu ni mwanamke huyu mmoja. Yaani kama vile al-aqlamu muweke Fatima hapo. Umefahamiana eh? Ungetumia hadhihi. Tumefahamiana musadhi? Wasema liman hadhihi al-aqlamu ya Muhammad? Ni za nani hizi kalamu ewe Muhammad? Kwa maana anauliza mmiliki wake. Hii lamu ni lamu gani? Lamu al-milki, lamu ya umiliki. Mnaifahamu eh? Khairan. Muhammad akasema, akajibu, hiya liya ustadhi. Hiya, hizo kalamu, hiya. Hiya liya ustadhi. Yani kama vile ilivyokuwa pakishatangulia utajo wa mwanamke huko nyuma, hatuna haja tena. Yani angekuwa amemtaja Fatima, hatuna haja tena kumtaja Fatima. Angekuwa ametaja tabiba, daktari wa kike, hakuna haja tena kurudia tabiba, si ndio? Tunatafuta dhamiri ambayo inasimama badala yake. Vile vile kwenye hivi vitu ambavyo ni vingi havina akili, usipate shida. Amiliana napo kama vile umetanguliza utajo wa mwanamke huko nyuma. Ina maana utachukua dhamiri ya hiya itasimama badala ya hivyo vitu. Tumefahamiana? Hiya li ya ustadhi. Hizo kalamu hiya, hizo kalamu hizo li ya ustadhi, ni za kwangu ewe ustadhi. Tumefahamiana? Almudarris, mwalimu akasema tena, hiya jamilatun jidda. Hiya, hizo kalamu hizo, hiya zimesimama badala ya alaqlam. Hiya, hizo kalamu hizo, jamilatun, hiya, hizo kalamu. Hiya hapo ni ina nafasi gani? Hiya ni nini? Ni mubtada. Hiya ni kinachokuja mbele yake ni nini? Niliwaambia habari ya kitu cha kike mwishoni inatakiwa iwekwe nini? Ta marbuta, si ndio? Hiyo tayo ambayo ni ya mviringo ina vinukta viwili juu, si ndio? Kama vile mtu anaposema Fatima jamilatun, Fatuma ni nini? Ni mzuri. Sasa vile vile al-aqlam tunaamiliana napo kama vile ni mwanamke, habari yake vile vile lazima uweke ta marbuta. Tunaamiliana na hivi vitu kama vile ni vya kike, ndio maana akasema hiya, hizo kalamu jamilatun, ni nzuri, jidda sana. Kama ilivyokuwa Fatima, ukimtolea habari Fatima, basi habari yake lazima iwe na taa Ile taa ya kike, taul marbuta, taa ile ya mviringo. Vile vile hivi vitu ukiamiliana navyo, ukivitolea habari, habari yake vile vile lazima uweke nini? Uweke nini? Taa marbuta. Tumefahamiana? Qala wa hadhihi alkutubu aljadidatu ahiya laka? Anaulizia kuhusiana na vitabu, si ndio? Kitabu ni kimoja, si ndio eh? Kitabu si kitu kimoja. Ameleta sasa kwenye lafudhi ya wingi kutub. Kutub ni wingi wa kitabu, na inajulikana kwamba vitabu ni vitu ambavyo vina akili. Kwa hiyo tunaamiliana navyo kama vile ni mwanamke. Akasema wa hadhihi kutub, wa hadhihi alkutubu, wa hadhihi alkutubu, na hivi vitabu, wa hadhihi alkutubu, na hivi vitabu, aljadida, vipya, aljadidatu, vipya. Aljadida ni sifa ya alkutub, aljadida ni sifa ya alkutub. Kwa hiyo sifa yake lazima vile vile iwe ni ya kike. Ahiya laka, je ni vya kwako? Wa hadhihi alkutubu aljadida, na hivi vitabu vipya, ahiya laka, je ni vya kwako? Hiya inarudi kwenye nini? Inarudi kwenye alkutub. Muhammad, la, hapana. Hiya, hivyo vitabu, li Hamidin, ni vya Hamid. Maana mmiliki wake ni nani? Hamid. Hiya li Hamidin. Almudarris, mudarris tena akauliza, aina dafatirukum, aina dafatirukum, aina dafatirukum ya ikhwani, ziko wapi daftari zenu enyi ndugu zangu? Aina dafatirukum, dafatiru, dafatiru, ru, dafatirukum, ziko wapi daftari zenu? Daftar wingi wake ni dafatir. Tumefahamiana eh? Ziko wapi daftari zenu enyi ndugu zangu? Ali akajibu hiya. Hiya imesimama badala ya nini? Dafatir. Hiya, hizo daftari hizo, huna, ziko hapa. Hiya huna, ziko hapa hizo daftari. Ala hadha almaktab, juu ya hii meza, juu ya hii meza. Kwa hiyo zoezi hili au darasa hili la 16 anachokikusudia ni hichi ambacho nimekiandika hapa. Nataamalu bijamii lighairi alaqil, tunaamiliana na wingi wa kile ambacho hakina akili. Muamalata al-untha, muamala wa mwanamke mmoja. Tumefahamiana eh? Tunaamiliana na muamala wa kile cha kike kimoja. Tumefahamiana eh? Kama vile ilivyokuwa mwanamke mmoja akiwa karibu tutasema hadhihi, vile vile wingi huo wa kitu ambacho hakina akili utasema hadhihi, vikiwa mbali utasema tilka. Hii ni lugha ya Kiarabu. Allah anasema katika Qur'ani, wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Siku ni kitu ambacho kina akili eh? Allah ameamiliana navyo vya masiku haya kwa kuwa ni vitu ambavyo vina akili, ameamiliana navyo kama ameamiliana na masiku kama vile ni kitu kimoja cha nini? Cha kike. Akasema watilka al-ayyamu, watilka al-ayyamu. Al-ayyam ni wingi wa yawm. Watilka al-ayyamu. Tumefahamiana mustadhi? Hiyo ni lugha ya Kiarabu. Mmenifahamu ustadhi? Cha muhimu ni hii kanuni hapo, kisha mifano ukisoma darasa. Kisha mifano inakuja ukisoma nini? Darasa. Tamarin, mazoezi. Taamal al-amthilata al-atiya, zingatia mifano inayofuata. Zingatia mifano inayofuata. Al-mufrad, umoja. Al-mufrad kwa maana umoja. Hadha talibun jadidun, huyu ni mwanafunzi mgeni, mwanafunzi mpya, mgeni, si ndio eh? Hadha, huyu, talibun ni mwanafunzi, jadidun mgeni. Huwa, yeye, min Baljika, yeye ametokea Ubelgiji. Huwa min Baljika, yeye ametokea wapi? Ubelgiji. Aljamu, wingi. Haulai tullabun jududun. Tumeambiwa tuizingatie hii mifano. Tunachotakiwa ni kuzingatia wakati tunasoma. Kwa maana ukizingatia katika mfano wa kwanza ambao amesema al-mufrad, alipoashiria kwa mwanafunzi mmoja wa kiume akasema hadha. Tumefahamiana eh? Talibun hadha.
Talibun, huyu ni mwanafunzi. Jadidun, mgeni. Jadid ni sifa ya nani? Ya talib, si ndio eh? Amemsifia kwamba huyu mwanafunzi aliyoashiriwa ni wa kiume, si ndio eh? Kwenye akasema huwa, hiyo huwa imesimama badala ya nani? Talib. Tumefahamiana eh? Min Baljika. Aljamu, wingi. Akasema haulai tullabun jududun, hawa ni wanafunzi wageni. Mwanzo alikuwa ni talib, si ndio? Sasa hivi ameleta wingi wake, wanafunzi wa kiume, wanafunzi wamekuwa wengi, sawa eh? Jududun, wageni. Hum, wao, hum, wao, min Baljika, wametokea wapi? Ubelgiji. Almufrad, mifano ya kwanza ametolea mifano kwenye vitu ambavyo vina akili, si ndio eh? Tuangalie mfano mwingine. Anasema almufrad hadha kitabun jadidun, umoja wa kitu ambacho hakina akili, kiko karibu, amekiashiria kitu hicho ni cha kiume. Amesema hadha kitabun jadidun, hiki ni kitabu kipya, si ndio? Anasema huwa, kitabu hicho, min Baljika, kimetokea Ubelgiji. Aljamu, wingi sasa. Hadhihi kutubun jadidatun, usije ukasema jududun, usije ukasema jududun. Hadhihi kutubun jadidatun, hivi ni vitabu vipya. Hatujasema jududun, tumesema jadidatun. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii kanuni hapa, nataamalu bijam'i lighairi alaqili muamalata aluntha, tunaamiliana na wingi wa kile ambacho hakina akili muamala wa cha kike kimoja. Tumefahamiana maustadhi? Ndio maana akasema jadidatun, hakusema jududun. Hii judud utaitumia kwenye haulai na ulaika kule. Tumefahamiana kwa sababu vile vitu vina akili. Tumefahamiana maustadhi? Huku unasema jadidatun. Hiya vile vile hiya inarejea kwenye nini? Kutub. Tumefahamiana eh? Min Baljika, imetokea Ubelgiji. Hii jadidatun ni sifa ya kutub, ni sifa ya kutub, ya hivyo vitabu. Tumefahamiana maustadhi? Anasema hawil almubtada fi kulli min aljumal alatiyati ila jam'in, mgeuze mubtada katika kwenye vyote katika sentensi zinazofuata kuelekea kwenye wingi. Wewe mithali, tusome mfano. Mfano hadha baitun, hadha baitun, mubtada yuko wapi? Hadha baitun, mubtada ni yupi hapo? Ustadh Bingu. Hadha baitun, mubtada ni yupi hapo? Hadha eh? Sasa umeambiwa umgeuze hadha kwenda kwenye wingi. Hadha ni umoja, si ndio? Wingi wake ni hadha ni umoja, wingi wake ni, nimemuuliza Ustadh Bingu. Hadha ni umoja, hadha baitun, wingi wake ni hadhihi. Hadhihi buyutun, hadhihi buyutun. Tumejuaje kwamba wingi wa hadha hapa wingi wake ni hadhihi? Ni kulingana na kile ambacho tunakiashiria. Ingekuwa hadha Muhammadun, wingi wake ungekuwa nini? Haulai. Lakini hapa ni hadha baitun. Hadha baitun, hadha wingi wake ni hapa. Hadha baitun, wingi wa hadha ni nini? Hadhihi. Kwa sababu baitun haitakuwa tena baitun, itakuwa buyutun, kama hapa mbele aliposema hadhihi buyutun. Kwa hiyo utatambua wingi wa mubtada kwa kuzingatia kile ambacho unakiashiria. Angalia habari yake ni kitu gani. Ingekuwa hadha Muhammad, huyu ni Muhammad, wingi wa hadha ungekuwa ni haulai. Lakini hapa ni hadha baitun. Ina maana hadha wingi wake hapa kwenye hadha baitun, wingi wake ni nini? Hadhihi. Kwa nini tumefanya hivi? Kwa kuzingatia kile ambacho tunakitolea habari, kwa kuzingatia kile ambacho tunakiashiria. Kwenye hadha ilipobadilika kwenda wingi wake haulai, ni kwa sababu yule anayeashiriwa ni mwenye akili ambaye ni Muhammad, si ndio eh? Tumefahamiana eh? Hapa hadha amebadilika na kuwa hadhihi ni kwa sababu yule ambaye anaashiriwa ni bait. Kwa hiyo amegeuka kwenda kwenye wingi wa buyut, na buyut, manyumba haya ni vitu ambavyo havina akili, na tunapoashiria kwenye vitu ambavyo havina akili Tunaamilia navyo kama vile mwanamke mmoja. Tumefahamiana? Kwa hiyo sio kaandika haulai buyutun. Ni nini? Ni kosa. Tumefahamiana mustadhi? Kwa hiyo tunatakiwa tuzingatie wakati tunafanya mazoezi. Zingatia sana. Zingatia sana. Kwa hiyo alhamdulillah wingi wa vitu uko huku mwisho, ni nyinyi sasa mshindo kumgeuza hadha. Nimewaambia hivyo ambavyo havina akili, sawa vio vya kike au vya kiume. Yaani wewe usizingatie hivyo. Si havina akili viko vingi. Sawa vio vya kike au vya kiume, utaamilia navyo kama vile ni mwanamke mmoja. Tumefahamiana musadi? Khairan. Zoezi la tatu anasema ashir ila al-asma'il atiyati. Ashiria kwenye majina yanayofuata bismi isharatin, kwa jina la kuashiria munasib lilqarib, linalonasibiana na yule ambaye yuko karibu. Hadha, hadhihi, haulai. Wewe utachagua baina ya hadha, hadhihi, haulai. Kwa hiyo mfano zoezi kama ile imeshatangulia. Zoezi la nne anasema ashir ila al-asma'il atiya, ashiria kwenye majina yanayofuata bismi isharatin, kwa jina la kuashiria munasib lilba'id, linalonasibiana na yule ambaye yuko mbali. Dhalika, tilka, ulaika. Wewe utachagua. Tumefahamiana mustadhi? Kuna majedwali manne, yote amewekea vichwa vya habari. Jedwali la kwanza anasema asmaul ishara liqarib alaqil, majina ya kuashiria kwa kile ambacho kiko karibu chenye akili. Kisha akatolea mifano, hadha talibun, haulai tullabun, hadhihi talibatun, haulai talibatun. Mafhumu? Wamefahamika? Kwa maana hapa anakuonyesha majina ya kuashiria kwa kile ambacho kiko karibu chenye akili. Sawa? Kikiwa kimoja cha kiume utasema hadha talibun, wakiwa wengi utasema haulai tullabun, akiwa mmoja wa kike utasema hadhihi talibatun, wakiwa wengi wa kike utasema haulai talibatun. Tumefahamiana? Jedwali la pili anasema asmaul ishara lilba'id alaqil, majina ya kuashiria ya kile ambacho kiko mbali chenye akili. Akiwa ni wa kiume utasema dhalika talibun, wakiwa wengi wa kiume utasema ulaika tullabun. Akiwa ni mmoja wa kike yuko karibu, yuko mbali utasema tilka talibatun, wakiwa wengi wako mbali utasema ulaika talibatun. Jedwali la tatu anasema asmaul ishara lilqaribi ghairi alaqili, majina ya kuashiria kwa yule ambaye yuko karibu ambaye hana akili, asiyekuwa na akili. Hadha baitun, hadhihi buyutun. Kwa maana kitu kimoja ambacho hakina akili kikiwa cha kiume ukikiashiria utasema hadha baitun. Mfahamiana? Vikiwa vingi havina akili hivi ni vya kiume, lakini vingi utasema hadhihi buyutun, kama alivyoonyesha hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kanuni tuliyoiandika hapo ubaoni. Akiwa ni mmoja wa kike au kikiwa ni kimoja cha kike ambacho hakina akili utasema hadhihi sayaratun. Mfahamiana? Hili ni gari. Vikiwa vingi hivyo vya kike havina akili utasema hadhihi sayaratun, hadhihi sayaratun. Umefahamiana? Asmaul ishara lilba'id ghairi alaqil, majina ya kuashiria ya kile ambacho kiko mbali ambacho hakina akili. Sawa eh? Dhalika baitun, cha kiume kikuwa mbali hakina akili utasema dhalika baitun, si ndio? Kiko kimoja. Vikiwa vingi utasema tilka buyutun. Tumefahamiana? Cha kike kikiwa mbali kimoja utasema tilka sayaratun. Vikiwa vingi vya kike havina akili lakini utasema tilka sayaratun. Kwa haya majedwali mawili ya chini natakiwa myazingatie sana kwa sababu ya hii kanuni hapa. Tumefahamiana mustadhi? Mazoezi haya tujitahidi tuyafanye mpaka hapa tutakuwa tumesoma majina ya kuashiria mengi. Cha maana kilichobaki kwenu nyinyi ni muraja. Muraja ndio kila kitu. Haya ambayo tunayaandika ubaoni ni mazuri sana ikiwa mtu atayahifadhi kama kanuni.
Ya kumuongoza. Umefahamiana eh? Yule ambaye amehifadhi kanuni akaifahamu na akajua tabua mifano yake, basi anapata wepesi huko ambapo anaelekea. Nataamalu bijam'i lighairi alaqil muamalata aluntha. Tumefahamiana eh? Hiyo ndiyo lugha ya Kiarabu. Wa tilka buyutuhum khawiyatun ala urushiha. Aya, tutosheke na hayo. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.